بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah kwa mara nyingine kwa fadhila zake na neema zake kwetu. Miongoni mwa neema hizo ni kule kutuwafikisha tukakusanyika katika moja ya nyumba zake kwa madhumuni mamoja ya kutaka radhi zake kupitia kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Darsa letu tukiongozwa na taufiki za Allah subhanahu wa taala bado linaendelea katika sura ya 9, ikiwa ni Suratu Tauba, na darsa zetu ziko katika siaki au mtiririko kwa sehemu kubwa unaelezea sifa za wanafiki na matendo yao, na kwamba wanafiki wako tayari kwa lolote kwa ajili ya kufanikisha mikakati yao ambayo kwa sehemu kubwa ni kuweza kuwa na nafasi katika maisha ya dunia. Tulipohitimisha darasa letu katika wiki iliyopita, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anamkhutubu mtume wake, lakini kwa sehemu kubwa khitabu hii ilikuwa inaelekezwa kwa ummati wake, kwa sababu mtume kama mtume mawazo na fikra zake haziko kabisa katika mali, wala mawazo na fikra zake haziko kabisa katika masala na maisha ya starehe za dunia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapomwambia mtume wake wala tuujibuka amwaluhum wa auladuhum, maneno haya hasa alikuwa anawakusudia ummati wa mtume huyo, kama ilivyokuja katika kesi ya talaka pale Mwenyezi Mungu alimkhutubu mtume sallallahu alayhi wasallam ili hali anaukusudia ummati wa mtume huyo, akamzungumza kwa kusema ya ayuhan nabiyu, Idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Ya ayuha nabiyu, kwa maana ya ummata nabii, enyi umma wa Mtume Muhammad, idha talaqtumun nisaa, mnapotaka kuwaacha wake, fatalliquhunna liiddatihinna, basi waacheni kwa utaratibu uliopangwa na Allah kwa kuzingatia eda zao. Wa ahsul idda, na nyinyi waachaji ndio mnaotakiwa kudhibiti eda za wenye kuachwa. Kwa hivyo mujue munawaacha lini na eda zao zitamaliza lini, na mumewaacha katika mazingira gani, na kupitia mazingira mulioyaacha ndivyo zitakavyomaliza eda zao. Kwa hivyo hapa Subhanahu wa Ta'ala anapomwambia mtume wake wala tuujibuka amwaluhum wa auladuhum, Muhammadi, usivutiwe na mali za makafiri, usivutiwe na mali za wanafiki. Wa auladuhum, vile vile usivutiwe na watoto wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa mwenye kuvutiwa na mali, na kama hiyo ndiyo ingelikuwa fikra na mawazo yake, angelikuwa bilionia kuliko mtu mwingine yoyote katika dunia. Wa auladuhum, wala usivutike na watoto wao, kwa sababu makafiri kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala akimnukuu Nuhu kwamba hawa makafiri, innaka intadharuhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Hawa makafiri usiwaache hata mmoja, kwa sababu kafiri ukimuacha japo mmoja, basi tatizo litakuwa kubwa kwa waumini, atawafitini katika imani yao. Na makafiri aghalabia la yalidu illa fajiran kafara. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuzungumza hivyo. Innama, hii ndiyo illa ya kutakiwa waumini tusiangalie mali za makafiri, wala zisituvutie, wala watoto wao. Kwa nini? Innama, hakika si vingine, yuridu Allahu an yuadhibahum biha, Mungu anataka kuwaadhibu kupitia hizo mali zao. Hizo mali zao ndiyo iwe sababu ya kuadhibiwa kwao fi dunia, hapa hapa ulimwenguni. Lakini watazhaka anfusuhum, na Mwenyezi Mungu anataka zitoke roho zao, kwa maana wafike kufa makafiri, wahum kafirun, ili hali wawe bado makafiri, ili Mwenyezi Mungu akawafahamishe almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Hii aya wakaione kwa vitendo kwamba almalu walbanuna, mali na watoto, zinatul hayati dunya, hivi vinampamba na kumjenga mtu akiwa duniani. Ana watoto wengi, ana mali nyingi, lakini Mwenyezi Mungu anasema walbaqiyatu, ama kitakachokusalia na kumsaidia mwanadamu katika maisha yake baada ya kuvuliwa roho, as-salihatu, ni matendo mema, ni amali njema, ndizo ambazo zitamsaidia baada ya yeye kuitwa mkazi wa barzakhi.
Lakini mali na watoto kama ilivyothibiti katika hadithi sahihi ya Bwana Mtume kwamba mtu anapokufa kule katika malalo, yatba'u almayita thalatha, maiti huwa anafatwa na vitu vitatu kule malaloni kwake. Anafatwa na ahaluhu, ndugu zake, wa maluhu, wakati mwingine magari yake ndiyo yanayotumika kumbeba, au pesa zake ndio zinazokodi gari za kumbeba. Vitu viwili hivi vinaongozana na kitu cha tatu ambacho kinaitwa amaluhu, amali zake au matendo yake aliyoyafanya katika uhai wake wa dunia. Mtume anatuambia fayarji'u ithnani, vitu viwili huwa vinarudi, havibaki na yule aliyekufa. Wayabqa wahidun, huwa linabaki jambo moja tu kule kaburini, kubaki na yule maiti. Fayarji'u ahluhu wa maluhu, watu wake na mali zake huwa zinarejea. Na ukitaka kuthibitisha gari iliyopeleka maiti ndiyo gari ya kwanza kuwa tayari kutaka kuondoka, inageuza kabisa. Kwa hivyo gari zote kabla maiti hajazikwa, zile gari zishakaa mkao wa tayari tayari kuondoka. Na wale ndugu zake, kwa wale wenye kusoma talqini, huwa wanamwambia yule maiti, bwana mkubwa, siye tunataka kwenda zetu, ila alana ya atika almalakani almuwakkalani, siye tunaondoka, lakini hapo watakuja malaika wawili, na hawa wamewakilishwa na Mwenyezi Mungu, kuna masuala watakuja kukuuliza. Tunajaribu tu kukukumbusha kama tulipokuwa duniani kule tulikuwa tunazungumzia jambo la tauhidi ya Mwenyezi Mungu, tulikuwa tukizungumzia habari za mtume wa Mungu, tulikuwa tukizungumza Qur'ani kama imamu, tulikuwa tukizungumza Al-Kaaba kama kibla. Hivi vitu siye tunaondoka, vizingatie. Watu hao wanakimbilia katika magari. Sasa kama alikuwa anaishi na ibada za Allah, alikuwa amemtambua Allah hapa duniani, Allah anasema usiwe na wasiwasi, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Kama uliishi na la ilaha illa Allah, ukaipa haki zake la ilaha illa Allah, basi hata kaburini watakapokuja hao malaika, watakapokuuliza man rabbuka, wala hutoyumba wala kubabaika. Allah atakupa taufiki kwa kuwajibu Allahu Rabbi. Hivyo basi, katika aya ambayo tulikuwa tumesimamia inatuambia innama yuridu Allahu an yuadhibahum biha, Mungu anataka kuwaadhibu kupitia mali zao fi dunia, hapa hapa duniani, lakini watazhaka anfusuhum, na ufike wakati wa kutoka roho zao, wahum kafirun, ili hali wakiwa makafiri, ili kwenda kuwathibitishia hiyo aya nyingine, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, kwamba vitu hivi kama havikutumika vizuri havimsaidii mtu aliyekuwa navyo. Tayib, aya ambayo tunaondoka nayo leo anasema subhanahu wa ta'ala, wa idha unzilati suratun, itakapoteremshwa sura. Wa idha unzilati suratun, Itakapoteremshwa sura, sura hiyo ikawa inatoa muongozo, an aminu billahi, sura ikawa inatoa maelekezo ili mupate salama, ili mupate radhi za Mwenyezi Mungu, ili mukaishi salama mukiwa barzakhi. An aminu, munatakiwa muwe na imani. An aminu billahi, mumuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo tu ndiyo penye salama ya mwanadamu katika maisha yake ya dunia, ndiyo penye salama ya mwanadamu wakati wa kutolewa kwake roho, ndiyo penye salama ya mwanadamu atakapolazwa katika mwanandani, ndiyo penye salama ya mwanadamu atakapokutana na Mola wake. Wa idha unzilati suratun, inapoteremshwa sura, an aminu billahi, sura ikawa inawaelekeza watu salama yenu ni kwamba mumuamini Allah tabaraka wa taala, wajahidu, na vile vile muwe wapiganaji wa kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maa rasulihi, mukiwa bega kwa bega pamoja na mtume wake Allah. Maa rasulihi, muipiganie dini ya Allah mukiwa pamoja na mtume wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Anasema ikiwa sura itakuja ikielekeza hivyo, wale wanafiki, wale waongo, anasema subhanahu wa ta'ala, watakutaka idhni, istaadhanaka ulu tawli minhum, wale walio na uwezo ndio watakuja kuomba ruhusa. Waqalu, alafu waseme dharna, tuache ya Rasulallahi, nakum maa alqaidin, sisi tuwe pamoja na wale watakaobaki hapa nyumbani, usituchukue katika vita, tutafitinika. Aya ambayo utaona inakwenda sambamba na aya hii ni aya iliyoko katika Suratu Muhammad. Aya inasema, wayaqulu alladhina amanu, wanasema wale walio na sifa ya imani ya kweli, baada ya mateso na unyanyasaji walioupata kutoka kwa makafiri wa Makka wakati ule waswahaba wa Mtume wakiwa bado hawajaamrishwa kuhama, waumini wakawa wanasema kumwambia mtume wao, laula nuzilati suratun, kwa nini isiteremshwe sura ya Rasulallah? Sisi tunaomba iteremshwe sura, ndani ya hiyo sura ije kuelezea suala la kujilipizia, suala la jihadi liwe halali. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, fa idha unzilati suratun muhkamatun, ikiteremshwa sura ambayo ni sura muhkama, wa dhukira fiha alqitalu, ndani ya sura hiyo pakatajwa hukumu ya jihadi, kwamba sasa Waislamu wanawajibishiwa na kufaradhishiwa kwenda katika jihadi. Kitakachotokea, raaita alladhina fi qulubihim maradhun, utakuja kuwaona wale ambao wanadai kwa ncha zao za ulimi kuwa ni muumini, lakini ndani ya nyoyo zao ni makafiri. Ndio fi qulubihim maradhun, ndani ya nyoyo zao muna ugonjwa wa unafiki. Ikiteremka aya au sura Inayowafaradhishia sasa waumini kwenda katika jihadi, utawaona yandhuruna ilaika, wanakuangalia Muhammad, nadhara almaghshiyi alaihi min almauti, kama ule uangaliaji wa mtu ambaye amefinikizwa juu lake na sakaratul mauti. Ukimuona kama anakuangalia vile, lakini kiuhalisia yeye hayupo tena katika masala ya dunia, bali amekodoa macho, anaangalia pale anapokwenda. Ikiwa peponi ni peponi, ikiwa motoni ni motoni, anaoneshwa wakati ule wa kutolewa kwake roho. Kwa hivyo unaweza ukamuona mtu kama kakodoa macho anakutizameni muliomzunguka katika kitanda, lakini yeye hana tena mawasiliano na nyinyi, yuko mawasiliano na kule anakokwenda. Kwa hivyo wanafiki, ikija suala zima la jihadi, araaitahum, utawaona hao wanafiki, yandhuruna ilaika, wanakuangalia wewe, nadhara almaghshiyi alaihi min almauti, uangaliaji wa mtu aliyofunikizwa na umauti. Kwa hivyo ndiyo Subhanahu wa Ta'ala anaunganisha aya hiyo na hii, wa idha unzilati sura, ikiteremshwa hiyo sura, atankiru, hii nakra ya kusema suratun, hiyo ni nakra. Wa idha unzilati suratun, atankiru litafkhim, imeletwa kwa maana ya kulifanya kubwa jambo lenyewe. Ay wa idha unzilati suratun jalilatu sha'ani, itakapoteremshwa iliyo na shani tukufu, an aminu billahi, ikaja na jambo la kwanza, watu wanatakiwa kumwamini Mwenyezi Mungu. Tunapoizungumza imani, iwe imani aliyoiagiza Mwenyezi Mungu, isiwe imani katika maana ya utatu, isiwe imani katika maana kuna mtoto wa Mungu, isiwe imani kwa maana mtu anaswali anatekeleza ibada alafu anakwenda kuomba kwenye vibanda. Siyo imani hiyo. Inazungumzwa imani ambayo ya kumwabudu Allah bila ya kumshirikisha na chochote. Sasa ikishushwa aya au ikiteremshwa sura ikawa na maelekezo an aminu billahi, bi an aminu billahi, ikawa inawaelekeza watu ili mupate salama, ili mupate amani, ili mupate maendeleo. Msingi wa kwanza wa salama na amani, msingi wa kwanza wa kupata maendeleo katika taifa lolote, an aminu billahi, nyinyi muaminini Mwenyezi Mungu. Mukimuamini Mwenyezi Mungu, dhamana za mambo nyengine yote ameyachukua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio unaona kabla ya kuwaamrisha jihadi amewaamrisha kwanza watu wamuamini Allah, kwa sababu hakuna jihadi bila ya imani, hakuna ibada bila ya imani, hakuna maendeleo hata ya dunia kama hakuna imani. Tayib, an aminu billahi, muaminini Allah tabaraka wa taala, wajahidu maa rasulihi, alafu muwe pamoja na mtume wake katika kuipigania, kuitetea, kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, muambatane na mtume huyo. Ai bi an aminu billahi bisidiqin wa yaqinin, mumuamini Mwenyezi Mungu imani ya kweli na imani isiyokuwa na shaka shaka.
Kwamba ukichaguliwa cheo Mungu yupo, ukilala njaa mimi nimemkosa nini Mungu? Hapana, wakati wote Mungu yupo, na wakati wote Mungu sifa yake ni ile ile ya tauhidi yake. Unatakiwa usiwe na imani ya shaka. Tayib, anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu, wajahidu maa rasuli, alafu musimame pamoja na Bwana Mtume kuipigania dini ya Allah, linusratil haqi, kwa ajili ya kuinusuru, kuipigania haki, wa izazi dini, na kuipa heshima dini. Leo dini inachezewa, inavurugwa, inadhalilishwa. Kiuhalisia hakuna mwenye kuisemea dini, hakuna mwenye kuumwa na dini, hakuna mwenye kuipigania dini. Hili ndiyo tatizo. Ndio maana leo dini kila mtu, ingelikuwa kama nini, tungesema watu wanatengeneza silaha kuja kujifundishia kwetu, zinaua haziui. Anayetaka kujifundisha kutukana anautukana Uislamu na Waislamu. Magaidi hao, wanasiasa kali hao, Alshababi hao, na wengine na wengine na wengine, hata kama Waislamu hawana hizo sifa za Alshababi. Lakini dini leo anaisemea nani? Nani leo anaitetea dini? Hata ukimuona mtu amejivisha joho akasema niko katika taasisi ya dini, elewa taasisi hiyo amekwenda kwa maslahi ya mfukoni, hakwenda kwa maslahi ya kuitetea dini. Na ndiyo maana unaweza ukazisikia kauli kutoka kwa watu ambao ulitarajia wao ndio wawe wanainusuru dini, lakini wao kwa kauli zao wanaonekana kabisa ndio wavurugaji wa dini. Tayib, anatuambia subhanahu wa ta'ala, wajahidu ma'a rasuli, simameni kuipigania jihadi pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu, linusratil haqi, kwa ajili ya kuinusuru haki, lakini wa izazi dini, na kuipa heshima dini. Sasa amri hii wamepewa Waislamu, lakini ni yupi sasa kamanda wa Waislamu atakaye ratibu hiyo jihadi? Haiwezekani kwamba Waislamu watoke bila ya utaratibu, lakini lazima apatikane kamanda wa kuratibu utaratibu wa mapambano dhidi ya makafiri. Yuko wapi? Tayib, Allah anasema hivyo. Basi ikija amri hiyo, istaadhanaka ulu tawli minhum, Allah anasema hapo utawaona wanafiki wale ambao ndio wana uwezo wa kimali, wana uwezo wa kiafya, ndio wao wanakuwa wa mwanzo kuja kumtaka ruhusa Bwana Mtume, ya Rasulallahi, kuku wangu, ya Rasulallahi, mke wangu ana mimba, ya Rasulallahi. Kila mtu anatafuta lake. Istaadhanaka ulu tawli minhum, ay istaadhanaka fi takhallufi, katika kubaki nyuma wasiende vitani. Ulul ghina wal malil kathir, wale matajiri na wenye mali nyingi aghalabia ndio wanakuwa wazito katika kuinusuru na kuipigania dini ya Allah, ambao wao walikuwa ndio wawe usoni kuwaonyesha mfano, na wale wenye shilingi 10 waone choyo. Lakini hii ni sifa kwa wanafiki, eh?
Lakini wakati ule kwa Bwana Mtume, wale Waislamu wa kweli namna walivyokuwa wakiipigania na kuinusuru dini ya Allah bianfusihim wa amwalihim, mpaka wale wanyonge walikwenda kulalamika kwa sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulallah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wametuzidi wenye mali katika malipo. Mtume akawauliza kwa nini? Akawaambia, ndugu zetu hawa wanaswali kama tunavyoswali, ndugu zetu hawa wanafunga kama tunavyofunga, lakini wanatuacha hawa kwa sababu wao wanatoa mali zao kwa ajili ya Allah, wanatoa zaka, wanatoa sadaka, wanatoa michango mbalimbali, wametuacha hawa ndugu zetu matajiri. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia, basi nitakupeni ibada fulani, mukiitekeleza ibada hiyo hatowafika yoyote katika malipo, labda atakayefanya kama mnavyofanya nyinyi. Haya ya Rasulallahi, ibada gani? Ndiyo akawafundisha ile takbira, Allahu akbar, ndiyo Subhanallah, alhamdulillah na Allahu akbar. Maneno haya mkiyasema yakakamilika 100, hakuna yoyote atakayewafika kwa malipo. Maswahaba wale mafukara wakaondoka nayo maneno yao kwa siri siri, ili matajiri wasisikie. Lakini wale matajiri si wanaswali pamoja nao wale wanyonge, wakawa wakiwasikia baada ya istighfari subhanallah, subhanallah, na wao wakaiga subhanallah, alhamdulillah, wakaiga Allahu akbar, wakawa hapo na wao. Maswahaba hawa wanyonge wakarudi tena kwa Bwana Mtume, ya Rasulallah, sami'na samia ikhwanuna, wamesikia ndugu zetu ya Rasulallah, kwa hivyo na wao wanasema kama tunavyosema. Mtume akawaambia tena, dhalika fadlullahi yuutihi man yashau wallahu dhul fadlil adhim. Lakini mtu ikitolewa salamu ile dakika 3 za kusema maneno haya 100, yeye anaona kama kakaa masaa 3, kama goli lishafungwa huko nje, kama kera mkashazidiwa mchezo mmoja, kama zuna kadhalika. Kwa hivyo ikitolewa salamu ya kulia, ile ya kushoto yeye anakutana nayo mlangoni, hawezi hata kusema ile subhanallah, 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 ambayo thamani yake Mtume anasema mwenye kusema maneno haya anasamehewa madhambi yake, wa in kana mithla zabadil bahari, hata kama madhambi yake yanafanana na mapovu ya baharini, atasamehewa kwa kuyasema maneno haya. Lakini sheitani na nafsi hawataki tufanikiwe. Tunakwenda pamoja. Tayib, istaadhanaka ulu tawli minhum, wale walio na nafasi ya kuweza kukusaidia kimali na kiafya ndio wanaokuja kutaka ruhusa wao wasiende katika vita. Waqalu, huwa wanasema kumwambia Bwana Mtume, dharna, tuache ya Rasulallah, nakum ma'al qaidina, sisi tuwe pamoja na wale wanaobaki nyumbani. Aidana nakum maa alladhina lam yakhruju lilghazwi, tuwe pamoja na wale wasiotoka kwenda katika vita. Waqaadu, kwa hivyo wakakaa, liudhurin, kwa sababu ya udhuru. Qala taala, mtukufu subhana anasema, takbihan lahum wa dhamma, kwa ajili ya kuwalaumu na kuwagomba na kuwatukana. Anasema radhu, wanafiki wameridhia, Bi an yakunu, kuwa wanafiki, ma'al khawalifi, pamoja na wale watu ambao kikawaida wao hubaki nyumbani wanaume wanapokwenda vitani, yani wameridhika wabaki pamoja na kina mama. Kama tulivyosema katika Uislamu hakuna mwanajeshi mwanamke, sawa? Hawa ni watu wa kubaki nyumbani na kushughulikia mambo ya nyumbani, lakini wanajeshi wanakuwa wanaume. Kwa hivyo wao wameridhika katika hili kuwa na sifa ya akina mama kwamba ni watu wanaobaki nyumbani. Radhu bi an yakunu ma'al khawalifi, ay radhu bi an yakunu ma'a nisai, wameridhika wawe pamoja na wanawake, walmardha, na wagonjwa, walajaza, na wale walioshindwa, walemavu na kadhalika. Alladhina takhallafu fil buyuti, ambao kikawaida huwa wanabaki majumbani. Allah anasema kwa hili la unafiki, la kutokuipigania dini ya Allah, ya kutokutamka shahada katika maana ya shahada, Allah anasema watabaa ala qulubihim, Mwenyezi Mungu tayari ameshagonga muhuri wa upotevu kwamba hawa wanafiki hawa hawatatoka tena katika unafiki, bali watakufa huko huko. Watabaa ala qulubihim, Mwenyezi Mungu tayari ameshagonga muhuri wa upotevu, ay khatama alaiha, amegonga muhuri katika nyoyo zao. Kwa maana hiyo, fahum la yafqahun, wanafiki tumia njia yoyote utakayoweza kutumia, lakini hawatafahamu kile unachowambia ambacho ndiyo chenye maslahi katika dunia yao na akhera yao. Subhana anasema katika aya nyingine kule, watu wanapokuwa hawafahamu, wanakatazwa zina haramu, bado wanazini, ulevi haramu, majahazi kwa majahazi yanakuja penye Waislamu 99%, majahazi kwa majahazi yanakuja ya pombe inayoitwa inafaa. Umefahamu eh? Majahazi haya wanakunywa akina nani? Wanakunywa hao hao wanaohesabiwa kuwa wao ni 99% muslimina muuminina. Hiyo ajabu, lakini ndiyo yanakuja majahazi, na yakipakiwa katika gari utafikiri yamebebwa madawa ya kulevya, yanafunikwa. Mnawafunika wanadamu, Mungu je? Sasa watu hawa kwa nini hawawaidhiki? Allah anatuambia barrana ala qulubihim, tayari nyoyo zao pale mahala panapopokea mawaidha, panapopokea maonyo, panapopokea makatazo, tayari pameshaziba. Kwa hivyo hapana nguvu tena ya kupokea mawaidha. Barrana ala qulubihim. Kwa nini ikaangukia rana katika nyoyo zao? Makanu yaksibuna, kwa sababu ya machumi yao mabaya. Kila unapofanya dhambi, Mwenyezi Mungu kwa ilmu na hikma zake kupitia maneno ya Bwana Mtume akiitafsiri aya hiyo, anasema unapofanya dhambi huwa tone jeusi linaanguka hapo katika moyo. Kwa hivyo yale maji dhambi yakiwa mengi, maana yake mwisho ule moyo unafunikwa kabisa. Kwa hivyo wewe hata utapewa mawaidha ya kiasi gani, huokoki tena, huwaidhiki tena, wala hui na hofu tena. Na hicho ndio unachokiona siku zote. Tunasema kuna wizi jamani, mnatudhulumu wanyonge, sisi tunataka tupate panado, nyie kuleni vizuri, si angalau panado tu. Bado watu wangali wanaiba mabilioni kwa mabilioni. Eti leo tunakuja kusikia Zanzibar kuna nani, Panya Road mnaita, sio?
Panyarodi vile vinavyopiga watu vikakaba simu huko njiani, vile ni vitoto vya mabuku rodi. Kuna mabuku rodi yanaiba mabilioni kwa mabilioni. Kuna mabuku rodi na hivi vipanya rodi vitakuja kuzaliwa na vijukuu rodi, vote vitakuwa vinaiba, kwa sababu siku zote watu wabaya huzaa watu wabaya. Shafahamu eh? Hawa vipanya rodi hawa wamezaliwa na wale wanaoiba mapesa mengi, ile mibuku. Hivi ndio vipanya rodi vidogo vidogo vinaiba kuku mtaani, ukipita na saa vinakukaba hivi vijipanya rodi, lakini mibuku rodi ipo. Umefahamu eh? Na wallahi vipanya rodi na mibuku rodi haitaondoka kama watu hawatarudi katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhana. Hawaondoki, si vipanya rodi wala si makima rodi. Tunafahamiana vizuri? Tayib, kwa nini? Watabaa ala qulubihim, Mwenyezi Mungu ameshapiga mihuri katika nyoyo za mabuku rodi na anapiga mihuri katika nyoyo za vipanya rodi, na vijukuu rodi vinakuja. Shafahamu eh? Tayib, watabaa ala qulubihim ay khatama alaiha fahum la yafqahun, hao hata uwape nasaha za kiasi gani hawafahamu, hawaelewi, hawatambui. Ay fahum la yafqahuna ma fil jihadi, hawafahamu faida iliyoko katika jihadi. Wa taati rasuli, hawafahamu faida iliyoko katika taa ya Bwana Mtume. Minasaada, ambayo taa ya Bwana Mtume ndiyo inayomfikisha mtu katika ubwana, ndiyo inayomfikisha mtu katika heshima, ndiyo inayomfikisha mtu katika sharafu. Hawezi kufika huko kama mtu hana taa ya Bwana Mtume. Sawa? Tayib, anatuambia hivyo Subhanahu wa Ta'ala, la yafqahun wa ma fi takhallufi anhu mina shaqawa, pia hawajui khasara na ubaya na ukorofi ambao anaupata mtu anaokwenda kinyume na taa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jitu lolote lile likiwa linakwenda kinyume na taa ya Bwana Mtume, ilo jitu ni shakii, ilo jitu ni korofi, ilo jitu litakuwa halina haya katika sura yake, kwa sababu limemuacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia la yu'minu ahadukum, la nafiyatul jins, la yu'minu ahadukum, hawi na jinsi ya imani mmoja wenu, hata yakuna hawahu, mpaka yawe yale matamanio yake, yale mapenzi yake, huyo mtu huyo anachokipenda, anachokitamani, lima jiitu bi, ni yale ambayo mimi nimekuja nayo, yeye ndio anayoyapenda. Mtume amekuja na haya, wewe unapenda haya kuwa nayo. Mtume amekuja na ukweli, wewe unapenda kuwa na ukweli. Mtume amekuja na uaminifu, wewe unapenda uwe muaminifu. Mtume amekuja hana tabia ya kujikweza, na wewe hupendi kujikweza. Wahaluma jara tena. Kwa hivyo huwezi kuwa na sifa ya imani mpaka mapenzi yako yawe yanapenda yale aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huko ndio kwenye iz, huko ndio kwenye sharaf, huko ndio kwenye nusra. Tayib. Maelezo haya anayazungumza Allah tabaraka wa taala akiwazungumza wanafiki. Lakini katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akiwazungumza waumini anasema la yastaadhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hawawezi, haiwezekani, Haijapatapo kutokea kuja kukutaka idhini ya Rasulallah kwa wale ambao wanamuamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, waje kwa Bwana Mtume eti waje kuomba idhini, an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, kwamba wao wasiende kupigana kuipigania dini ya Allah kwa mali zao na nafsi zao, haiwezekani. Wallahu alimun bilmuttaqin, na Mwenyezi Mungu ndiyo anayewajua wacha Mungu. Isitokee mtu akajikweza mwenyewe, sisi ndiyo wacha Mungu. Hapana. Inna Allaha au wallahu alimun, Mwenyezi Mungu ndiyo anayewafahamu bilmuttaqina, akina nani wanaoishi na hofu ya Mwenyezi Mungu, anawajua Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sawa, ndio katika aya nyingine akatwambia wala tuzaku anfusakum, ni haramu mtu kujiona yeye ni mtukufu mcha Mungu, ni haramu. Tuzaku anfusakum, kwa nini? Huwa a'lamu bimanittaqa, yeye Allah ndiyo anayemjua nani anaishi katika hofu ya Mwenyezi Mungu. Siku zote kwa Allah, wewe jishushe, wewe mdhaifu, wewe ni mkosefu. Ya Rabbi, naomba rehma zako, naomba radhi zako, mapungufu yangu mwenyewe ninayajua, na wewe Mola wangu unayajua, lakini wallahi natarajia rehma zako kwa kule tu kuamini kwamba wewe la sharika laka, na kule kuamini tu Muhammad abduka wa rasuluka. Basi tunakwenda pamoja. Lakini rasulu, lakini mtume wa Allah, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye, hawa jahadu bi amwalihim, wamepigania dini ya Allah kwa kutoa mali zao, akina Abdurrahman ibn Auf, akina Uthman ibn Affan, akina Abu Bakari ni Siddiqi, walitoa mali nyingi sana kwa ajili ya dini ya Allah. Ndio anawasifu Allah, lakini rasulu, lakini mtume wa Allah, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye, jahadu, wao wamesimama kidete kuipigania dini ya Allah, biamwalihim, kwa kutoa mali zao, wa anfusihim, na kujitolea wao wenyewe. Qala Raziyu, Fakhru Razi akitafsiri aya hii anasema, lamma sharaha hala almunafiqina, zama Allah alipozibainisha na kuziweka wazi hali za wanafiki, bayana hala rasul, hapa anabainisha hali ya bwana mtume, walmuuminina, na hali ya waumini, bidhiddi minhu, hali ya waumini iko kinyume na hali ya wanafiki. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa, sifa za muumini ziwe tofauti na sifa za mnafiki, maisha ya muumini yawe tofauti na maisha ya kafiri na mnafiki. Ndivyo anavyotakiwa awe Muislamu hivyo. Isifike mahala kwamba ikawa hata huwezi kujua nani kafiri nani Muislamu, eh? Isifike hivyo, sio sifa ya waumini hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawasifu waumini kwamba wao wamejipambanua, haithu badhalul mala, pale walipokuwa tayari wakatoa mali, wanafsa, wakajitolea nafsi zao, fi talabi ridwanillahi, katika madhumuni mamoja tu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, wataqarrubi ilaihi, na kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanatakiwa wajisogeze kwa Allah subhanahu.
Kwa kutekeleza amri zake za faraidh na kutekeleza mambo ya tatawuati, mambo ya sunna mbalimbali, ili mtu afikie kama alivyosema mwenyewe Subhana katika hadithi al-Qudusi kwamba fa idha ahababtuhu, huyu mtu nikimpenda, kuntu sami'ahu wa basarahu, mimi nitakuwa ndiyo sikio lake. Kwa maana huyo mtu atayasikia yale tu ambayo Mungu anapenda ayasikie, kwa maana ni mambo ya taa. Anaweza akapita eneo lina zogo, lina magoma, lakini yeye akapita asisikie chochote. Kwa nini? Wa idha marru billaghwi marru kirama, si ndio? Wanapita katika eneo pengine ndiyo njia imelazimika apite, lakini yeye anapita pale akiwa na heshima zake, dini yake anayo, haiondoki dini yake kwa kuwa amepita eneo lenye mambo machafu. Kwa sababu gani? Masikio yake, macho yake, mikono yake, miguu yake imekuwa miguu ya Mungu, mikono yake ni mikono ya Mungu, kwa maana hatokwenda isipokuwa anapoparidhia Mungu, na hatokamata isipokuwa anachokipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ili ufike huko, faliatana fasilmutana, usifikirie ulale tu alafu uamke siku moja ufike katika nafasi hiyo. Hapana, hapana, ujipinde usiku, uzungumze na Mola wako. Mola wako atakuja, na Mola wako utazungumza naye, na Mola wako utamuona. Haina maana utamuona anakuja kama mwanadamu, utaona ishara zake za kumuona Allah Subhanahu. Tayib, lakini rasulu walladhina amanu ma'ahu jahadu biamwalihim wa anfusihim, wao wamesimama kidete kuipigania dini ya Allah kwa kutoa mali zao na kujitolea nafsi zao na ikiwezekana uhai wao. Subhanahu wa ta'ala anawauliza waumini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi alafu watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Hii ndiyo biashara ambayo Allah ameitangaza itakayowaokoa watu na adhabu ya moto wa Jahannam. Biashara yenyewe tuuminuna billah, lazima watu wamwamini Mungu inavyostahiki kuaminiwa Mungu. Alafu watujahiduna fi sabilillah, watu wasimame kwa kiwango cha uwezo wao. Hata leo jihadi ipo. Hii kukaa hapa katika zama hizi zetu, sisi tukakaa hapa tunadarasishana, pamoja na mapungufu yetu, hatujajua na kuweza kuwasomesha wengine, lakini tukakusanyika hapa, lengo letu kutaka kusoma na kuijua dini yetu. Kwa zama hizi, hii ni jihadi kubwa. Hii ni jihadi kubwa. Nani atakubali saizi apoteze muda wake akae hapa kwa kuogopea nini? Akiondoka hapa anahisi kapata nini? Tunafahamiana? Tayeb. Basi Mwenyezi Mungu anasema hivyo, lakini rasulu walladhina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Aya inamaliza kwa kusema wa ulaika lahumul khairatu, hawa watu ndio watu waliothibitikiwa na kheri. Khairatu ni jamu eh? Wa ulaika, na watu hao, lahumul khairatu, hiyo lahumu ni jari wa majruru, lahumul khairatu, imewathibitikia makheri mengi, wameshathibitikiwa watu hao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio watu waliofanikiwa. Na akiwatangaza Mungu wamefanikiwa, hao ndio watu waliofanikiwa kikweli, si vingine. Anatuambia hivyo Subhana, Wa ulaika lahumul khairatu, ay lahum, watu hao wamethibitikiwa manafiu daraini, faida za duniani na akhera. Annasru, kama vile kupata ushindi, walghanimatu, kupata faida fi dunya, waljannatu, kupata pepo huko akhera, walkaramatu, kupata heshima fil akhira, huko akhera. Wa ulaika humul muflihun, Allah anasema na hawa ndio watu waliofanikiwa. Ailfaizuna bil matlubi, wamefanikiwa kupata kile chenye kutakiwa. Aadda Allahu lahum, Allah tayari ameshaandaa kuwaandalia watu hao jannatin, amewaandalia mabustani, tajri min tahtiha al-anhar, mabustani ambayo chini yake inapita mito. Ay aadda Allahu lahum ala imanihim, kwa sababu ya imani yao, wa jihadihim, na kwa sababu ya jihadi yao, basatina, amewaandalia mabustani tajri min tahti kusuriha al-anhar, chini ya majumba ya huko peponi itakuwa inapita mito, khalidina fiha, na makazi yao huko peponi ni makazi ya milele. Ay labithina fil jannati abada, watakaa peponi milele. Dhalika alfawzu alazim, kama kuna mafanikio ya kupigiwa mfano, basi mafanikio ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu na kwenda kukaa katika kusuri aljinan, chini ya vivuli vya miti ya peponi, hayo ndiyo mafanikio makubwa. Ai dhalika huwa dhafru alazim alladhi la fauza waraahu, hakuna mafanikio kinyume na mafanikio haya. Katika Suratul Qamari jalla sha'anuhu Maulana anasema innal muttaqina fi jannatin wa nahar, hakika ya wenye kumcha Allah watakuwa katika mabustani wa naharin, na mito ile ya maziwa na kadhalika, fi maq'adi sidiqin, katika makazi ya kweli, makazi ya milele, inda maliki muqtadirin, mbele ya mfalme aliyo na uwezo, aliyo na kila jambo, watakuishi katika maisha hayo ya neema. Wa ulaika lahumul khairatu, watu hao wamethibitikiwa na kheri nyingi, kwa maana ya nyingi. Lakini Allah akaendelea kusema wa ulaika humul muflihuna, na watu hao walio na imani wakajitolea kuipigania na kuinusuru dini ya Allah kwa kadiri ya uwezo aliyowapa Allah, kimali, kinafsi, wakasimama hivyo. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema aadda Allahu lahum, watu hawa Allah tayari ameandaa kwa ajili yao jannatin, amewaandalia mabustani. Katika Suratu Rahmani anasema subhana waliman khafa maqama rabbihi jannatani, mtu yoyote ambaye atakayekuwa na hofu katika maisha yake ya dunia, anaogopa kwenda kusimamishwa mbele za Mola wake akiwa na mijidhambi ya kumuasi Mola wake, kwa maana hiyo akawa anaishi kwa tahadhari katika dunia yake. Waliman khafa maqama rabbihi, na kwa kila yule mtu ambaye aliyo na tahadhari, Aliyo na hofu ya kwenda kusimamishwa mbele za Mola wake, ana gunia la zinaa, ana gunia la wizi, ana gunia la kuua watu, ana gunia la kusema uongo, ana gunia la mikopo ya riba. Yeye akawa anaogopa kwenda kwa Mola wake akiwa na maporo kama hayo. Allah anasema jannatani, huyu amethibitikiwa na janna mbili, pepo mbili au bustani mbili. Alafu akasema fabi ai alai rabbikuma tukadhiban. Aya hizo zimekuja nyingi. Dhawata afnan, mabustani haya yenye miti, yenye matawi, yenye matunda yaliyonawiri na kupendeza. Aya zikaendelea, fihima, ndani ya mabustani hayo, ainani tajriyan, kuna chemchem mbili zinatiririka. Anasema Mwenyezi Mungu, fihima, ndani ya mabustani hayo, min kulli fakihatin zaujan, kuna kila aina ya matunda mbea, zaujan, mbea mbili mbili, watakapokuwa katika pepo, muttakiina ala furushin, watakuwa wameegemea katika mito, katika matakia, katika mazulia. Batainuha min istabraqin au min istabraqin, mule ndani ya ule mto au lile godoro ndani yake muna hariri. Wajana aljannataini dan, na haya mabustani mawili atakuwa akichuma mwenyewe, anaenjoy mabustani ambayo yatakuwa yamekaribiana na yeye, hasafiri kwenda kutafuta matunda. Matunda atakuwa anayachuma hapo alipo, na akichuma moja linaota jengine pale pale, ili asije akapata tabu kulifata la usoni. Allahu akbar! Hizo ndiyo katika neema alizoziandaa Mwenyezi Mungu kwa wale wote ambao watakuwa na hofu katika hii dunia, wakatekeleza amri za Allah, wakayaepuka makatazo ya Allah. Fihinna qasiratu tarfi, hapo ndio mahala penyewe. Ayo matunda yote yana afadhali, hivyo vinywaji vyote vina afadhali, lakini penye kasiratu tarfi, watoto baba, kuna watoto shekhe, kama unavyosikia hapa duniani kuna watoto wana mizigo, basi na huko kuna kasiratu tarfi, watoto ambao mtazamo wao hawaangalii huku na kule, wamefupilizika kuwaangalia wapenzi wao peponi. Watoto wenyewe basi, lam yatmithhunna qablahum insun wala jan, hawajapatapo kuguswa bwana. Hapa duniani hapa unaweza ukawa na timu yako Manchester, umefahamu? Ukenda ukamtafuta mchezaji ukadhani ndio kwanza anatoka kucheza viwanja vya mchangani, umefahamu? Ukisha kumsajili kumleta ndani, ukamuona namna anavyopokea pasi na kutoa pasi, ukasema subhanallah, kwani ushawahi kuchezea timu nyingine? Akwambia mie Barcelona, Real Madrid, eh? Umefahamu? Lam yatmithhunna qablahum insun wala ja, hao hawajaguswa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa ulaika humul muflihun, hao ndio watu waliofanikiwa. Kwa nini? Aadda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha dhalika al-fawzul azim, mafanikio makubwa ni hayo. Allahumma ja'alna min al-faizin. Allahumma ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.